Karibu kuangalia yale yanayoendelea ndani ya Hollywood. Hili ni Zulia Jekundu, jina langu ni Mkamiti Kibayasi. Zifuatazo ni dondoo ndani ya Hollywood. Zac Efron aachana na Sammy Miro. Ni vigumu kumtambua Lil Kim akiwa kapaka vipodozi. Amy Schumer anajuta kuandika Trainwreck. Pamela Anderson yupo rasmi kwenye filamu ya Baywatch. Blake Shelton na Gwen Stefani watoa kibao kipya. Lifetime Network inashirikiana na wasanii maarufu kwa ajili ya programu mpya. Haya kina dada, habari ya mjini ni kwamba Zac Efron hivi sasa hana mshikaji baada ya kuachana na mpenzi wake wa kike wa muda mrefu Sammy Miro. Gazeti la US Weekly linaripoti kwamba Efron aliachana na bibie huyo hivi karibuni na alifuta kabisa picha zote za kimwana huyo kwenye Instagram, na kama haitoshi aliacha kumfuatilia kabisa mienendo yake kwenye mtandao. Mwimbaji huyu mrembo aliamua kuonyesha picha ya sura yake mpya akitumia kwa zaidi ya wafuasi wake milioni 1 kwenye Instagram, na kwa hakika mashabiki hao hawakumtambua ni mtu gani huyo wanayemwangalia. Kufuatia hilo basi, mashabiki wake wametoa matamshi kadha wa kadha kuhusiana na celebrity huyu unayemuona katika picha kuwa na muonekano tofauti tofauti kwa jamii, baadhi wakisema kwamba Lil Kim hakujua uzuri aliyokuwa nao awali, yani kujibadilisha na kujichubua ndio mambo gani hayo, huku wengine wakisema ngozi yake nyeusi ilikuwa poa kabisa. Angalia hivi sasa anavyoonekana mwanadada huyu. Al Pacino anasherehekea miaka 76. Alishashinda tuzo ya Academy kwa kuwa mwigizaji bora akiigiza kama Frank Slade katika filamu ya 1992 Scent of Woman. Pia anajulikana kwa kuigiza filamu za Dog Day Afternoon, Heat na kadhalika. Channing Tatum anasherehekea miaka 36. Ni mwanamitindo aliyebadilisha fani na kuwa mwigizaji ambaye alishinda Sundance Film Festival Special Jury Prize kwa ushiriki wake katika A Guide to Recognize Your Saints mwaka 2006. Filamu yake nyingine ijulikanazo ni pamoja na Coach Carter, 21 Jump Street, 22 Jump Street, Step Up na kadhalika. Jessica Alba anasherehekea miaka 35. Ni nyota katika filamu ya Cameron's Dark Angel kwenye kitengo ambacho kilimng'arisha mno na kushinda tuzo ya Alma mwaka 2001. Bibie huyu ameshaonekana kwenye uchezaji dansi wa kukata maungo yote ya mwili katika Sin City na alitajwa kama mwanamke aliyevutia duniani na jarida la FHM mwaka 2007. Filamu nyingine alizowahi kushiriki ni pamoja na Spy Kids 4, Fantastic Four, Honey and Good Luck Chuck. Penelope Cruz anasherehekea miaka 42. Ni mwigizaji ambaye alishinda tuzo ya Academy kwa umahiri aliyouonyesha akijiita Maria Elena kwenye filamu ya Vicky Cristina Barcelona mwaka 2008. Pia alishacheza katika vipengele muhimu kwenye filamu ya Vanilla Sky, Zoolander Number 2 na All the Pretty Horses, na pia ni mama mwenye watoto watatu. Jay Leno anasherehekea miaka 66. Ni mchekeshaji mahiri anaendesha kipindi cha Tonight Show katika luninga NBC hapa Marekani kutoka mwaka 1992 hadi mwaka 2014, na aliongeza manjonjo kweli kweli kwenye kipindi kwa kuelezea aina ya magari wanaoendesha macelebrity duniani. Basi kama hujui hayo magari, ungana na Jay Leno katika Tonight Show utapata zaidi. Amy Schumer ameeleza kwenye gazeti la Vanity Fair kwamba anatamani asingeandika Trainwreck. Celebrity huyo mwenye miaka 34 alisema alipata hisia za kujuta na kujilaumu baada ya mtu mmoja kufyatua risasi kwenye ukumbi wa sinema uliojaa watu huko Louisiana wakati filamu yake ikionyeshwa na kusababisha vifo vya watu wawili na 9 kujeruhiwa. Anasema kinachomuuma sana Ni kujua kwamba watu walikwenda kuangalia filamu hiyo kama sehemu yao ya maisha ya mapumziko yao ya kila siku, na hicho ndicho kinachomfanya ajisikie vibaya mno. Lakini anasema anajua kwamba ufyatuaji risasi huo si makosa yake na hana sababu yeyote ile ya kuwazia hilo, lakini hilo alimsaidii hata kidogo kujisikia vyema kutokana na kitendo hicho. Basi celebrity huyu amekuwa muungaji mkono mkubwa wa kundi linalotaka bunduki hapa Marekani zidhibitiwe, na alianza kufanya kazi na mpwa wake Senator Chuck Schumer kwenye kampeni za kuleta mageuzi ya umilikaji bunduki hapa Marekani. Dwayne The Rock Johnson amethibitisha hili kwa picha zake mwenyewe akiwa na CJ Parker halisi. Hapa ninamzungumzia Pamela Anderson. Basi baada ya miezi kadhaa ya uvumi, hatimaye Pamela amekubali kwamba anarudi kwenye sinema na filamu mpya ya Baywatch. Basi Rock alimweleza Pamela kwamba tusingeweza kutengeneza filamu hii bila ya wewe. Kila mtu ana furaha kwamba mwigizaji halisi Pamela mwenyewe amerudi kuigiza filamu hii ambayo sasa itakuwa na vipengele fulani fulani vinavyotendeka na watu wazima tu.
Are you alone out here? What are you doing so deep in the jungle? Don't you know what you are? I know what you are. I know where you came from. Poor sweet little cub. I'll keep you close. Let go of your fear now. And trust in me.
Hello, hii ni VOA Washington Bureau, mimi ni Mary Mgawe.
VOA Habari kwa Kiswahili.
Baada ya kumaliza ziara yake hapa Washington, Papa Francis
Pata habari,
Huo walisema fedha nyingi zinazopatikana.
ripoti mpya,
Jambo muhimu zaidi kutokea kwenye kikao hiki ni ukweli kwamba katika maeneo kadhaa barani Afrika.
uchambuzi wa kina. Angalia, soma na sikiliza.
alikuwa
TV, simu ya mkononi, radio. VOASwahili.com.
Naye Blake Shelton na mpenzi wake wa kike Gwen Stefani wanatoa kibao kipya. Blake alikiambia kipindi cha Entertainment Tonight kwamba nyimbo hiyo ni kuhusu wawili hao kwa sababu wana kitu maalum wanacho kinachowaunganisha yani katika maisha yao kuwa pamoja. Kutokana na hilo basi, kinachowaunganisha hicho, wawili hao wanakuja na kibao kiitwacho Go Ahead and Break My Heart. Lifetime Channel inakuletea tamthilia nyingi zinazohusisha watu maarufu, yani macelebrity kwenye luninga hiyo, kama vile tamthilia ya maisha ya Selena Gomez, kipindi cha mashindano ya dansi na Serena Williams, na filamu zenye kuvutia sana zinazoigizwa na huyu dada martial artist Ronda Rousey. Vile vile watu macelebrity wengine waliopo huko ni pamoja na Taylor Swift Ambapo baadhi ya mashabiki wanaona basi ingekuwa vyema kwa celebrity huyo kutengeneza show inayohusu mambo ya kudate kuhusiana na mahusiano yake ya zamani na mpaka hivi sasa alivyo, na wengine wanaona kwamba kuwepo na show ya mashindano ya mavazi ikiongozwa na Jessica Simpson. Macelebrity wengine waliotajwa kwenye Lifetime Channel ni Jessica Alba, Melissa McCarthy au Kristen Wiig. Kama ujuavyo basi, kifo cha Prince Rogers Nelson kilitikisa nchi na Marekani yote kwa ujumla, na kwa sasa bara la Afrika limempoteza mkongwe wa muziki aitwaye Papa Wemba. Msanii huyu kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC alifariki April 24 mjini Abidjan nchini Ivory Coast akiwa na umri wa miaka 66. Papa Wemba alikuwa Abidjan kwa tamasha la muziki ambapo alianguka ghafla akiwa jukwani. Alianza fani hii ya muziki kwa kuimba nyimbo za kwaya na alijiendeleza kimuziki na hata baadaye kufanikiwa muziki kuwa katika miondoko ya soukous iliyopendwa mno barani Afrika. Kwa pamoja na bendi yake ya Zaiko Langa Langa na Viva la Musica alijijengea umaarufu siku hadi siku. Papa Wemba alishawahi kuigiza katika filamu ya Life is Beautiful mwaka 1987 na Wild Games mwaka 1997. Zulia Jekundu linaungana na mashabiki wote kumwomba Mwenyezi Mungu azilaze roho za marehemu hawa wawili mahala pema peponi. Amina. Basi kufuatia kifo cha Prince, macelebrity kibao walitoa rambirambi zao kwenye mtandao na ni mengi walioandika, lakini hapa nitakupa dondoo tu za Chris ambaye alifariki akiwa nyumbani kwake katika jimbo la Minnesota akiwa na umri wa miaka 57. Katy Perry aliandika hivi. Samuel L. Jackson aliandika namna hii. Dane Cook na Bella Thorne walichangia ujumbe wa kuomboleza kifo cha Prince. Lori Loughlin pamoja na Charlamagne Tha God nao walieleza kuhuzunishwa kwao na kifo hicho. Mark Cuban na Rev Jesse Jackson wanasema namna hii. Kama kawaida, sasa ninakuletea mambo ya fasheni za kisasa. Ni muda wa Coachella, na kwenye tamasha la fasheni tuna chaguo ulipendalo kutokana na macelebrity wapendao: Hilary Duff, Fergie, Vanessa Hudgens, Katharine McPhee na Kesha, wote walivalia kofia za nguvu. Ambrosio na marafiki zake pia walikuwepo katika tamasha la Coachella. Viwalo vingine vilivyotamba ni kitambaa au scarf aliyojifunga kichwani hadi masikioni. Huyu ni Gigi Hadid. Vilevile muangalie Paris Hilton namna alivyotokezea katika hilo tamasha la Coachella na mavazi yao. Alikuwepo Kylie Jenner. Haya, kwenye masuala madhahabu ya kumwaga, bila shaka mwenyewe unaona mambo kutoka shingoni mpaka mguuni, sikuelezi zaidi. Picha yenyewe inajieleza. Ni katika tamasha la Coachella, macelebrity walijitokeza huko na kutaka muda wao wa mapumziko kusherekea mambo ya Coachella. Haya basi, mambo ya jinzi hizo za kuchanwa chanwa, sio kwamba ni umasikini kuvaa jinzi za namna hiyo, zipo katika fashion hivi sasa, na macelebrity wanakudhihirishia kwamba kuvaa nguo za kuchanwa chanwa ndio zimerudi katika fashion. Angalia vituko vilivyokwenda huko katika tamasha la Coachella. Niambie basi, ni staili ipi ulioipenda sana kwenye Coachella? Tuandikie kwenye moja mitandao yetu kama inavyoonekana kwenye luninga. Mtazamaji, nakushukuru sana kwa kuangalia Zulia Jekundu na VOA Swahili. Jina langu ni Mkamiti Kibayasi. Usikose kuungana nami tena wiki ijayo katika Zulia Jekundu na VOA Swahili. Kwa sasa ninakutakia weekend poa na murwa, nikikwambia